Ya jiji la Nairobi, maeneo ya Embakasi kuelekea uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Tutakuwa na mwanahabari mwenza ambaye ni Jeff Mogire. Kisha vile vile, mtazamaji, tutapaa hadi katika maeneo ya Mombasa, alafu tukupeleke Nakuru. Kwa sasa nataka moja kwa moja tuanze na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire atupe tathmini kuhusiana na maeneo ya Embakasi. Jeff Mogire, uwe salama mahali ulipo, pole sana. Pengine tueleze ni nini kinachotokea na uko wapi haswa?
Shukran sana Wakesho, niko eneo la Kitengela ambapo vijana upande ule wa juu walikuwa wanarusha mawe kwa polisi na polisi wamesimama tu wanawaangalia, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamejibu, na hilo ndilo nadhani kama vijana wale walikuwa wanasubiri kuona itakuwaje. Polisi wamejibu na vitoa machozi pale juu, na mwisho wa siku ni kwamba vijana wametawanyika kidogo, lakini kuna baadhi ambao wanaendelea upande huu. Ukiangalia huko kuna vijana wamejificha kwenye lile jumba wakirusha mawe, kama yule kijana anarusha gari mawe pale, wakirusha magari pamoja na maafisa wa polisi mawe ambao wamesimama upande huu wa juu. Polisi pia wanakimbia upande ule kujificha, na ndio hali ilivyo kwa sasa. Hali ilikuwa imetulia, nadhani kwamba dakika 30 zilizopita tulipofika hapa hali ilikuwa imetulia, lakini maafisa wa polisi ambao wako katika eneo la Kitengela kuanzia angatua ya JKIA hadi eneo la Kitengela ni wengi sana. Kila kikundi cha maafisa wa polisi kina maafisa 15 ambao wanashika doria hapa. Kwa hivyo kufikia sasa ni kwamba hali ilikuwa imetulia, lakini vijana wameanza kurusha mawe na mwisho wa siku ni kwamba hali imeharibika kwa sasa. Kuna baadhi upande wa juu maafisa wa polisi wanapambana na vijana huko mwisho, na kuna wengine ambao wamejificha kwenye majumba haya ambao kidogo pia sisi tunaogopa kwamba huenda wakarusha mawe upande wetu. Tumeshuhudia katika karibu na kituo cha kutengeneza simiti ama kiwanda kile cha Savana, kuna maafisa wa polisi ambao wamefunga barabara pale kuhakikisha kwamba iwapo maafisa hawa wako katika eneo hili la Kitengela upande wa juu wakichelewa ama wakishindwa ama kulemewa na waandamanaji, itakuwa ni rahisi sana kwao kuhakikisha kwamba wanawazuia upande huo wa chini. Lakini hawa ni vijana ambao wanarusha mawe, hata wapita njia pia wanarusha mawe, na ni hali ambayo ni mbaya sana kufikia sasa. Ni kwamba usalama wa wengi ambao katika eneo hili umekuwa ni hatari. Kuna baadhi ya watu wanajificha pale juu kwa jumba, wamelala chini, wengine kujificha ili kuepuka kupigwa mawe na vijana hawa ambao hatuelewi kwamba ni waandamanaji. Manake haya si maandamano tulikuwa tunatarajia sana katika eneo hili la Kitengela, tunatarajia maandamano yenye amani, lakini watu ambao wanapita kwa barabara kwa njia wanapigwa mawe na unashangaa kuna kwa kwaje. Awali tulikuwa katika kituo cha ama angatua ya JKIA ambapo tumeshuhudia maafisa wa polisi hata wengine wakatuzuia kuingia ndani. Tulikuwa tumeingia ndani mara ya kwanza, tukiingia mara ya pili tukazuiwa na tukaambiwa lazima tuandike barua ili kufanya coverage ama kuangazia maandamano haya katika eneo hilo la JKIA, na tulifurusha na maafisa wa polisi. Baadhi ya vijana hapa wanataka kuturusha mawe, tunashangaa kwamba hatuna ubaya sisi. Tunafanya kazi yetu ya kuhakikisha kwamba tunasema wanachohitaji, lakini pia wanabadilika na kuwa kitu kingine. Kitu ambacho kinaendelea hapa ni kwamba hii leo maafisa wa polisi ikilinganishwa na Jumanne zilizopita, maafisa wa polisi ambao wamekuja Kitengela hii leo ni wengi sana kiasi cha haja, manake ni ukipita kutoka kuanzia Mlolongo tuliona ile anti-terror unit, kile kikosi cha kupambana na baadhi ya wale watu ambao tunaita ni waasi ambao wanapigana, wanamgambo ambao wanapigana, kipo pale na wanahakikisha kwamba wanashika doria pia. Kwa hivyo tunasubiri kuona itakuwa kwaje, lakini mwisho wa siku vijana wanarusha mawe hapa Kitengela, polisi wanajibu na vitoa machozi. Huu mchezo wa paka na panya tunasubiri kuona utaishaje ama utaelekea wapi, manake Kitengela imeshuhudia maandamano makubwa sana hadi eneo la Mlolongo wa kesho.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire. Bila shaka cha msingi ni wewe mwenyewe uhakikishe vile vile usalama wako hata unapojaribu jaribu.